Kwingineko ni kuwa serikali inalenga kukusanya milimita 500,000 ya damu kwa mwaka ili kukidhia mahitaji yanayozidi kuongezeka nchini. Katibu katika idara ya huduma za matibabu Hillary Kimtai amesema serikali imepiga jeki ufadhili wa huduma za uwekezaji damu na upandikizaji kutoka shilingi milioni 600 hadi shilingi bilioni 1 katika mwaka wa kifedha 2023 na ule wa 24. Hatua hii inasema imeimarisha ukusanyaji wa damu humu nchini.
Kenya inapiga hatua maradufu ili kuhakikisha ukusanyaji wake wa damu utaweza kukidhia mahitaji yanayoongezeka kila uchao baada ya kuupisha msimu wa likizo ambapo mamia ya Wakenya walipoteza maisha kupitia ajali mbalimbali. Serikali ina uhakika kwamba kwa kuwekeza vilivyo, maisha ya wananchi wengi yatanusuriwa.
You can see the tremendous improve in donation of blood. We are targeting this year 500,000 pints of blood. With that, at least we'll be in safe zones when it comes to blood donations or blood storage that we have in the country.
Takriban painti nusu milioni za damu zimehifadhiwa, lakini kiwango hicho bado ni kidogo mno ikizingatiwa hitajika la bidhaa hiyo.
We've had accidents, we've had challenges, our mothers facing challenges, especially on delivery, where they need emergency blood donation. So what we need to have is to have enough blood that has been kept for such emergencies. I want to assure the members of the public that we have enough storage facility. In fact, right now, our facility is being underutilized because the blood donation is less.
Hivi karibuni serikali iliweka katika mfumo wa dijitali mchango na mchakato wa usambazaji ili kuepusha wizi na ubadhirifu wa damu.
Those who are fearing that there's going to be, say, sale of blood, I don't think that is now going to happen because there will be regulations, there will be laws that will curb such kind of acts. And that's assurance that we are assuring the members of the public that they need not to worry, they need to come forward to donate blood so that we are all safe.
Mabalozi wa utoaji damu nchini wakiongozwa na msimamizi wa wakfu wa utoaji damu Charlene Ruto wanatoa wito kwa Wakenya kujitokeza kuchanga damu.
Our rallying call to us as Kenyans, we still have a pending target of about 300,000 pints to meet before June. And we are asking all our Kenyans to come out in huge numbers so that we can donate blood for emergency situations, for our mothers, and for all Kenyans in general.
We have done a good job as a ministry, as the KTTA, but we still have low levels of blood. We still need more, and everyone who can give blood should give blood.
Let us come out and really donate blood and save our lives. There's nothing we can do in this country. You cannot have a duplicate blood. It has to come from us.
Hivi leo katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai aliidhinisha rasmi painti 150,000 za damu pamoja na vifaa vingine muhimu kupelekwa kwenye vituo sita vya damu vya kimaeneo pamoja na vingine 43 katika magatuzi. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.